Barani Afrika na katika diaspora wanazungumza juu ya mtu mmoja, Kapteni Ibrahim Traore. Anaongoza taifa la Afrika Magharibi, Burkina Faso. Hii ni moja kati ya kauli zake zinazoishi. Sisi viongozi wa Afrika lazima tuache kuonekana kama vibaraka wanaocheza kila wakati wakoloni wanapovuta kamba. Kwa nini ujumbe wake na aiba yake vinagusa mioyo ya watu kwa nguvu kiasi hiki? Nafikiri watu kwa hakika wanatafuta waokozi. Ni rahisi kwao kusikika kwamba mtu fulani anafanya vizuri dhidi ya ubepari na ulimwengu wa Magharibi na Ufaransa, na pia kwa nini kuna upotoshaji mwingi unaoambatana na umaarufu wake. Traore alipanda madarakani mwaka 2022 kupitia mapinduzi ya kijeshi. Nchi mbili jirani, Mali na Niger, pia zimepata mapinduzi ya kijeshi na kwa pamoja kuunda klabu yao ya kikanda, lakini kiongozi mmoja tu kati yao aliyegeuka kuwa alama ya mapinduzi. Yeye ni kijana na anaonekana kama mwanamapinduzi. Traore anarudia sauti ya Thomas Sankara, rais wa Kipanafrika na mageuzi wa Burkina Faso aliyeuawa mwaka 1987. Wafuasi wa Sankara wanashtumu Ufaransa aliyekuwa mkoloni kwa kuhusika na mauaji yake kutokana na msimamo wake wa kimapinduzi. Ibrahim Traore anahubiri ujumbe wa kupinga ubepari katika uhuru wa kiuchumi. Huo ni mziki mzuri kwa masikio ya watu wengi barani Afrika na kwingineko. Miongoni mwa hatua zake mashuhuri ni kufukuza majeshi ya Kifaransa na kujaribu kuandika upya mikataba ya madini ili kuongeza mapato ya Burkina Faso. Pia kuna msisitizo wake katika kilimo, sekta kubwa zaidi ya ajira nchini humo. Amewawezesha wakulima kupata vifaa vya kilimo bure. Lakini hadithi hizi mara nyingi zimekumbwa na taarifa ama potoshi kutoka katika vyombo vya habari vya Magharibi. Hii ni ripoti ya moja ya chombo cha habari ambacho kiliripoti kuhusu hadithi ya Ibrahim Traore. Inasema, hadithi kuhusu Ibrahim Traore imejaa upotoshaji na madai mengi kuhusu mafanikio yake makubwa ni ya sentensi fupi isiyothibitika au ya uongo kabisa, lakini yenye hisia nyingi. Kisha kumekuwa na wimbi la video zilizotengenezwa kwa AI ama akili mnemba, baadhi zikialili video zilizokuwepo za Traore, zingine zikitengenezwa kabisa. Ukweli ni kwamba baadhi ya propaganda hizi zimeonekana kuwa sehemu ya kampeni pana ya upotoshaji. Unakumbuka kipindi Burkina Faso ilipoitoa ama kuifukuza Ufaransa pamoja na wanajeshi wake katika nchi hiyo ya Magharibi. Kilichotokea sasa ni propaganda ambazo zinasemekana tangu Burkina Faso imfukuze Ufaransa iligeukia kwa Urusi na kupata misaada, lakini vyombo vya kimataifa vya Magharibi vilitoa ripoti kwamba Burkina Faso inatumia dhahabu katika kujinufaisha kwa uongozi na sio wananchi, jambo ambalo ni uongo na halina msingi wowote na inaonekana ni propaganda za Magharibi ili kushusha ama kupotosha kile ambacho Ibrahim Traore anakifanya. Ripoti zimekuwa nyingi zikihusisha Ibrahim Traore na kumchafua ili ionekane hafanyi chochote, lakini ni kwamba mwamba huyu wa Afrika, kipenzi cha watu wengi, ameonekana kuwa shujaa kwa kile kitu anachofanya. Ameweza kudhibiti rasilimali za ndani, amejenga barabara, miundombinu, shule, hospitali, huku katika sekta ambayo ni uti wa mgongo wa nchi hiyo kwa maana ya kilimo, ameajiri vijana wengi ambao wanajipatia kipato tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma kabla ya yeye kuwa kiongozi wa nchi hiyo. Vyombo vya Magharibi vinasema ahadi aliyoitoa kwamba atahakikisha uchaguzi unafanyika hajatimiza hilo, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa wananchi wa Burkina Faso wanamuona kama shujaa ambaye anapinga ubeberu moja kwa moja. Nukuu nyingine ya chombo cha habari ilisema, kwa miongo kadhaa baada ya uhuru, Viongozi wa kijeshi walitoa ahadi kama hizo za mapinduzi, kisha wakashikilia madaraka kwa muda mrefu kwa gharama ya nchi zao na watu wao, historia ambayo huenda si wazi kwa kizazi cha sasa. Nafikiri watu kwa hakika wanatafuta uokozi. Hiyo ndio aina ya wasiwasi wangu kuhusu kupandishwa hadhi kwa watu kama Ibrahim Traore. Watu lazima wawe waangalifu kuhusu kuwatukuza viongozi kama tiba ya matatizo ya mfumo mzima. Waafrika wengi hawaridhishwi na kile mifumo yao ya kidemokrasia inatoa kwa sasa, wanaposhuhudia ufisadi, uongozi mbovu na hata ukandamizaji. Ukiangalia ripoti hii inakuonyesha kuna uchochezi ndani yake, ikijaribu kubadilisha taswira kwa kile ambacho Traore anakifanya, ionekane kwamba ni mtu ambaye hajatimiza ahadi zake. Lakini ukweli ni kwamba mwamba huyu wa Afrika anapigania taifa lake, anapigania Afrika, na ndio maana watu wengi, sio Burkina Faso tu, duniani wanaonyesha kumkubali shujaa huyu wa Afrika ambaye ameonekana kuwasumbua nchi za Magharibi na sasa ameshafanya mambo mengi makubwa ikiwemo kuwafukuza Ufaransa. Amekataa mikopo ya IMF na Benki ya Dunia, pia kufuta lugha ya Kifaransa kama lugha mama ama lugha ya taifa hilo. Hii inakuonyesha maana halisi ya kiongozi ambaye anawajali watu wake, anajali nchi yake pamoja na watu wake. Hii ni BMTV Tanzania. Endelea kutufuatilia YouTube, tunapatikana kama BMTV Tanzania. Katika mitandao mingine tunapatikana kwa jina moja BMTV Tanzania, Instagram, Facebook na X, zamani Twitter. Lakini usisahau kulike, kusubscribe na kukomenti katika chaneli yetu. Pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao waweze kuwa sehemu ya kona ya habari kwa kupata taarifa hizi na zingine nyingi.